Kumbuka pia unaweza kuzipata mbashara pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na at Sarafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Tukianza mtazamaji, ni kwa wajasiriamali wamehimizwa kuunga mkono mchakato wa BBI unaotarajiwa kuboresha mazingira ya biashara humo nchini. Rais Uhuru Kenyatta amesema pendekezo la kutoa muda wa miaka 7 ambapo biashara mpya hazitatozwa ushuru utazinusuru biashara nyingi.
Leo asubuhi kwenye uwanja wa michezo wa Moi International Center Kasarani jijini Nairobi, washindi 750 wa shindano la kibiashara la Mbele na Biz walifika hapa kupokea tuzo zao za ruzuku ambayo inalenga kupiga jeki biashara zao.
Na Biz.
Shughuli hiyo ilisadifiana na uzinduzi wa mkakati wa mradi wa vijana wa hazina ya ustawishaji biashara wa mwaka 2020 hadi mwaka 2024. Ni hapa ambapo Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 chini ya mpango wa maridhiano BBI utawawezesha wafanyabiashara wapya kutumia faida wanayopata kukuza biashara zao.
Through the legislative aspect of BBI, we intend to provide a 7-year tax holiday for young entrepreneurs like you who are today receiving these grants from this project.
Mkurugenzi wa Benki ya Dunia humu nchini Keith Hansen alisema uchumi wa Kenya umeonyesha kuimarika licha ya athari za COVID-19.
The World Bank is supporting the effort of increasing employment for young Kenyans through the Kenya Youth Employment and Opportunities Project. This is a $150 million US multi-sectoral project whose objective is to increase employment and earnings opportunities for targeted youth.
Kuhusu hazina ya vijana ya ustawishaji biashara, Rais Kenyatta alisema mkakati huo unapania kuongeza mtaji kutoka shilingi bilioni 4.5 hadi shilingi bilioni 5.5 na kuongeza kiwango cha pesa za kutoa mikopo hadi shilingi bilioni 16 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kutoka shilingi bilioni 13.5.
The fund will also, through this plan, enhance its business development services. It is not just about giving money, but also teaching our young people how to build and keep a business that lasts. I look forward with keen anticipation to the results, and I am sure that the fund will lead us on a path to full recovery for our young people's businesses.
Shindano la Mbele na Biz ni sehemu ya mradi wa Benki ya Dunia wa utoaji ufadhili na uwezo kwa vijana.
And I want to encourage each and every one of you running your small, medium enterprises to adopt this savings culture that will enable you to participate in broader investment opportunities and ultimately become owners of capital.
Jumla ya vijana 11,737 walishiriki kwenye shindano hilo ambapo 750 waliibuka washindi. Kati ya washindi hao 250 walipata ruzuku ya shilingi milioni 3.6 huku waliosalia wakipata ruzuku ya shilingi 900,000 kila mmoja. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.